Habari ndugu mtazamaji, karibu katika mada yetu ya leo. Leo tunakwenda kuangalia moja ya mada bora kwa wagonjwa wa kisukari kuhusu mpangilio au mkakati ambao umewasaidia watu wengi kushusha sukari yao na wakaweza kuendelea na maisha yao kama kawaida wakiwa wanafurahia pamoja na watu wengine. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba anachokuletea mada hii kwa undani. Kama ulikuwa bado kujiunga nasi, basi bonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake, utakuwa umejiunga nasi. Ugonjwa wa kisukari ni moja ya ugonjwa ambao umekuwa ukiwasumbua sana watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakikaa na sukari, kiwango kikubwa cha sukari muda mrefu, hatimaye kuja kupata madhara fulani. Sasa leo nimeona tujadiliane kuhusu mkakati ambao umewasaidia sana watu wengi kupunguza sukari yao na kuendelea na maisha yao katika hali ya kawaida kabisa. Watu wengi wamekuwa wakiweka malengo katika maeneo ya fedha, maeneo ya mahusiano na maeneo ya kuongeza baadhi ya vitu au tajiri fulani, lakini imekuwa changamoto kuweka malengo katika upande wa kiafya, kwani malengo haya licha ya kwamba yeyote yanahitaji nidhamu kubwa sana. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakishindwa kuyatekeleza. Sasa leo tunakwenda kupatia huu mpango ambao utakusaidia kuweka malengo yako na ukaweza kudhibiti sukari yako kwa uwezo mkubwa sana. Jambo la kwanza la kuangalia, kuna vitu ambavyo utapaswa kuwa navyo. Cha kwanza, lazima uwe na lengo ambalo linafikika, sio lengo ambalo halifikiki. Lengo hili linapaswa kuwa katika mtindo huu. Kwanza, unapaswa kutambua kiwango chako cha sukari cha juu, kama ni 32, kama ni 18, kama ni 26, kama ni 40, au kama kiwango chako ni high, maana kwenye ile mashine ambayo imetumika kupima imepima kiwango cha juu. Kwa hiyo ukishakuwa na lengo la kushusha sukari yako, ukishatambua kiwango chako cha juu, baada ya hapo unapaswa kutambua kiwango ambacho unataka ukifikie na ni kwa muda gani. Kama sukari yako ni 32, tunashauri mtu ashushe sukari yake mpaka kiwango ambacho hakizidi 7 na kiwango ambacho hakipungui 3, hapo katikati, kabla ya kula chakula chochote kile. Jambo la pili, lazima uwe na muda wa kukamilisha lengo lako, kama ni miezi 6, mwezi mmoja, miezi 12, lakini tunashauri lengo lako la kushusha sukari lianzie miezi 6 mpaka miezi 10 kwa viwango mfululizo. Japo lengo lako linaweza likaanza kufikiwa ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo tunashauri uendelee, kama umefikisha kiwango cha, ulikuwa na lengo la kushusha sukari kwa mpaka kufikia kiwango cha 7 milimol per lita, na kiwango hichi ulipanga ufikishe ndani ya miezi 6, lakini ukafikisha ndani ya wiki moja. Kwa tunachokushauri uendeleze hii 7 ndani ya kipindi chote hicho. Ukifanikiwa kuendeleza ndani ya kipindi chote hicho, utakuwa unaelekea kupata ushindi wa ugonjwa huo wa kisukari. Jambo jingine kwenye lengo lako, lazima ujue kwa nini unatamani ushushe sukari yako, na kubwa ni kuepuka madhara mbalimbali ya kiafya ambayo yanaweza yakatokea na kusababisha madhara makubwa sana kwa afya yako. Jambo jingine ambalo unapaswa kuwa nalo, lazima uwe na nyenzo ambazo zitakusaidia kutekeleza lengo lako. Cha kwanza, lazima uwe na kipimo cha sukari, tunaita glucometer. Kama hauna sio shida, utakwenda kupima hospitali. Hospitali zote wana hicho kipimo cha kisukari na gharama yake ni nafuu sana, nahisi ni 2000, 3000 mpaka 4000 kwa baadhi ya hospitali. Lakini pia lazima uwe na daftari la kuandika la kunakili kiwango chako cha sukari kila mara ambapo utakuwa unapima. Lakini pia lazima uwe na nidhamu binafsi na kumwomba Mungu. Kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho ni vifaa vya mazoezi, kwani baadhi ya muda utahitajika kufanya mazoezi. Tuanze kuangalia sasa ni vitu gani ambavyo sasa utavifanya au sasa jinsi ya kutekeleza mpango wako na uweze kufanikiwa. Cha kwanza ni fahamu kwanza lengo bila kutekeleza, bila kuwa na mpango kutekeleza haliwezi kutimia. Sasa mpango wa utekelezaji unaanza pale ambapo unaamka asubuhi kila siku, kuanzia siku ya kwanza ambapo umeweka lengo lako. Cha kwanza, ukiamka asubuhi, kabla hujala, kabla hujafanya chochote kile, ukishamwomba Mungu, ukishatandika kitanda chako, basi pima kiwango cha sukari kama una mashine. Na ukishapima kiwango cha sukari, kile kiwango ambacho umekipata kinakili kwenye daftari lako au kwenye shiti yako au kwenye mpango wako ambao umeuandaa. Ukishafanya hivyo, jambo linalofuata ni kufanya mazoezi kwa siku. Jambo linalofuata, ukishafanya hivyo, basi hakikisha unafanya mazoezi mepesi asubuhi. Inaweza ikawa ni kutembea, inaweza ikawa ni ndani ya nyumba yako mazoezi mepesi kama kusimama kupiga push up, inaweza ikawa ni kuruka ruka kichula, kuruka kamba, inaweza ikawa mazoezi yako mengi, kunyosha viungo, kufanya squats. Kwa hiyo haya ni mazoezi ambayo unaweza ukayafanya kila siku ambapo unaamka asubuhi. Tunashauri ufanye mazoezi takribani nusu saa kwa siku, yaani dakika 30 kwa siku. Kama huna huo muda wa nusu saa kwa siku, basi hakikisha dakika 15 asubuhi na dakika 15 jioni. Nilikwambia moja ya vitu ambavyo unapaswa kuwa navyo ni mavazi na vifaa vya mazoezi. Kwa asubuhi unaweza ukaamka ukatembea dakika 15 na jioni dakika 15, ukapiga push up, ukanyosha viungo. Mazoezi mepesi yako mengi sana, kwa sababu tumeelekeza na tutazidi kuelekeza tena na tena na tena. Jambo linalofuata ni mpangilio wa chakula kwa siku. Sasa mpangilio wa chakula, lishe bora, ndicho kitu ambacho kinaweza kikaharibu mpango wako au kikafanikisha mpango wako kwa haraka sana, kwa sababu sukari ni matokeo sana hasa kile ambacho unakiingiza katika mwili wako, kwa sababu mwili utarespondi kwa haraka kutokana na kile ambacho utakiingiza. Kama utakiingiza kitu ambacho kitaenda kuongeza sukari kwenye mwili, basi lengo lako lazima lisifanikiwe kwa haraka. Sasa lishe kuzingatia, lazima uzingatie vitu vifuatavyo. Kwanza ni vyakula au nafaka zisizokobolewa. Mfano kuna wanga wa nafaka zisizokobolewa, kuna viazi mviringo, kuna viazi vitamu, kuna mahindi ya ambayo haijakobolewa, inaweza kawa dona, ugali wa dona, kuna kande, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukawa unavitumia kwa ajili ya kudhibiti sukari yako ya damu. Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya kwenye chakula chako, hakikisha kama unatumia wanga basi uwe na usawa wa ngumi yako, na kwenye plate yako ijae mboga nyingi. Kwenye mboga za majani ambazo unaweza ukazitumia, tumia mboga ambazo zinapatikana katika mazingira ya kawaida. Vitu vingine ambavyo unaweza ukawa unavitumia, vyakula ambavyo unatumia mara kwa mara, kuna ndizi mbivu, kuna kande, kuna uyoga, kuna samaki, kuna dagaa, kuna maharage. Vyakula viko vingi, cha msingi ni vile ambavyo haviongezi sukari kwa haraka katika mwili wako. Katika kipindi hiki, acha kutumia vyakula vyenye mafuta mengi kama nyama zenye mafuta mengi. Kwa hiyo acha kutumia vinywaji vyenye mafuta mengi, vinywaji vyenye sukari nyingi, vinywaji vya viwandani kama soda, bia, pombe kali, achana nazo. Tumia vyakula hivi vya kawaida na utaweza kudhibiti sukari yako kwa urahisi kabisa. Lakini pia usitumie chumvi nyingi sana kwenye mboga yako, kwa sababu chumvi pia inaweza ikaongeza jinsi ya kugeuza chakula, rate ya kugeuza chakula ambacho umekula wanga kwenda kwenye sukari ya kawaida. Jambo jingine la kuzingatia ni afya ya akili, yaani msongo wa mawazo. Hakikisha unapokuwa na mpango huu basi unadhibiti stress, yaani usiwe na mtu ambao unapata mawazo hasi mara kwa mara, na hakikisha ukae kwenye ombi la mawazo mara kwa muda mrefu sana. Kitu kingine, kitu kikubwa zaidi cha kuzingatia ni matumizi ya dawa. Tumesema ufanye mazoezi, uandike mpango wako, uwe unapima sukari mara kwa mara, uwe unafuatilia sukari kwa daktari, lakini bila kutumia dawa kwa ufasaha, basi hakuna kitu ambacho utafanikiwa. Tunashauri lengo la kupima sukari ili uwasiliane na daktari wako ujue kama sukari yako imepanda, aweze kukubadilishia dawa au aweze kukupa ushauri mwingine. Kama sukari yako haishuki, basi hakikisha ili ukamilishe lengo lako, basi hakikisha unafuatilia, unarudi kwa daktari na anakubadilishia dawa. Hatushauri mgonjwa wa kisukari aache kutumia dawa, labda tu kwa maelekezo ya daktari husika, kwa sababu kuna muda unaweza ukaacha dawa na ikapanda ikakuletea madhara makubwa zaidi. Ndugu mtazamaji, Naamini huo ndio ulikuwa ni mpango ambao nilitaka nikuelekeze, na mpango huu unaweza ukaandika kwenye daftari na ukawa unanakili kila siku na ukawa unafuatilia unahusiana na daktari wako karibia kila wiki, kila mwezi mpaka utakapofikisha miezi 6 au miezi 12 ambayo umeipanga. Nimeandaa shiti ambayo imewasaidia watu wengi sana kwa ajili ya kudhibiti sukari yao, na shiti hii utaipata kwa namba 0767443887 au namba ambayo inapatikana kwenye description box hapo, au unaweza kaandika kwenye comment section hapo kwamba unahitaji huo mpango kazi, nitakutumia namba na wewe utaweza kupata huo mpango kazi ambao wengi umewasaidia na kushusha sukari zao na kurekebisha sukari za na kurudi katika afya yako kwa ujumla. Naamini kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukajifunza, lakini leo ningependa tuishie hapa na nikutakie siku njema na Mungu.